Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Rabb ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, nichukue fursa hii ya kuja mbele yenu tena kuzungumza na watu wa jinsia zote na kabila zote na dini zote na aina zote, na si Waislamu peke yao. Kuna kitu kimoja kiafya si kizuri, na kama kiafya si kizuri, ipo haja tukanasihiana kuzilinda afya zetu. Al-afia. Sheikh Hassan mmoja anasema katika wanachuoni, nimekula vyakula vyote vitamu duniani vyenye ladha tofauti tofauti, lakini sijaona chakula kitamu kama al-afia, kama afya. Na kuna shirika duniani linajihusisha na afya, linaitwaje? WHO, sio? Huu afya bwana ni kitu muhimu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza hivi, la tatamanna liqa'a al-adu, msimisi, msitamani vita, kukutana na mapambano, kukutana na adui. Fa in kana la mahala, fa in kana la budda, ikiwa hakuna budi itakuwa tu. Anasema fasalullahu al-afia wasalama, basi muombeni Allah afya na salama. So miongoni mwa vitu vilivyokuwa hatari kwa afya, vita. Vita vinaharibu afya. Kwa hiyo anasema nimeonja vyakula vingi, lakini sijaona chakula kitamu kama afya. Na afya bwana ndio chakula kitamu, kwa sababu afya ikikosekana huna utakachokiona ni kitamu. Afya ikiwa mbovu hautopata thamani ya mke. Biriani ina utamu wake, lakini yake ukiwa unaumwa. Tena nitakwambia Sheikh Makiri kitu kimoja, na hiki hata Sheikh Abdallah akijui. Juzi tulisafiri, tulienda Dar es Salaam Zoo, tukakuta mtu mmoja anauza mahindi Kisambai, anaitwa makuku. Mnajua makuku? Yale mahindi ya kuchemsha. Basi nikawakirimu watu. Mmoja ni Ustadh Raufu, akakataa na akanipa sababu, kwa sababu yeye yuko mkoa wa Lushoto, yanalimwa mara kwa mara na vijijini ndio vyakula. Akasema, Sheikh. Nikamwambia tumetoka wote, kama nchai tumekunywa sawa, njaa zishaanza kuuma. Akasema sasa hili litaleta tabu. Mimi nilishindwa kutambua kwamba haya makuku kumbe yana tabia ya kuleta tabu, yanavuruga afya, hasa ukialia njaa. Basi mimi bwana niliala yale mengi kuliko wenzangu, matatu. Watu walikula moja moja, mimi nikala matatu. Yale makuku yakaniambia utatujua sisi we nani leo, hata kama ni shehe wa kusomea majini utatuelewa. Ilikuwa siri yangu tu na sikugundua sababu nini, lakini kule kule Dar es Salaam Zoo nilikuwa najihisi kufa kufa.
Yalijaza gesi kubwa. Unajua maana ya gesi? Gesi ina uwezo wa kupenya mpaka kichwani, kichwa kikaa kinagonga hatari. Tukarudi jioni. Tuliporudi jioni tukaagiza chakula hapa. Kile chakula ndio ile kujikaza kiume, nilikuwa na wageni, nilikuwa nawaongelesha, lakini nilikuwa nasema moyoni, jamaa wamalize kula wakalale nikalale. Hali ilikuwa taabani sana, lakini sikujua chanzo ni nini. Usiku nikasimama kwa kuswalisha qiyamu laili, nikasimama kama jisaa na nusu. Yale makuko yasema usitusahau, bado tunaendelea. Yalifanya kazi. Kwanza yakini yangu nikaamini nakata moto. Nikasema sasa wacha nikasujudu pale nifie pale pale. Yakanishika kweli kweli yale. Nikarudi basi nimesalisha qiyamu, lakini ajabu sala ya alfajiri kuswali kwa kusimama ilishindikana. Basi nikapoteza timing. Tokea hapo sijala mpaka siku mbili. Nilivyosimama siwezi kusimama. Sasa mimi ugomvi wangu si haramu kutumia dawa za kifamasia, lakini mimi msimamo wangu huwa situmii, natumia dawa za mitishamba. Na dawa ya mtishamba ili nitumie sharti nijue naumwa nini. Nikawa naifanyia tafiti, haya maradhi yamekujaje? Kwa sababu maradhi yakikuingia mwilini wayajua. Kama ni malaria unaijua malaria inauma vipi. Nikatulia, nikawa sielewelewi, nikanywa tu dawa yangu ya mtishamba inaitwa Majra Dam, kutia nguvu mwili, lakini akipiti hata maji ya uchungu. Kifupi afya iliharibika. Sasa nikawa siwezi kuongea na simu ya mtu yoyote, si kuongea na simu, ile kufungua macho kwangu ilikuwa kazi. Nikawa tight tu, lakini nikaamini tiba ya mwanzo ni usingizi, niendelee kulala sana, alafu niendelee kunywa maji, alafu na maziwa. Kama kuna kitu kibaya nitakijua, kila nikisachi sielewi. Wanawake wao kazi yao ukiumwa wanahisi unakufa tu, wanahisi unakufa tu. Lakini kumbe sio wake zangu tu, huku chini huku gumzo. Vipi she? Nasikia endelea vizuri wapi na katika pokea mke wake. Mwenye kuongeza kimya bwana. Shamiri yuko wapi? Shamiri siku hiyo hajaja kazini, lakini nasikia akaja ghafla kuhakikisha. Bwana jamaa vipi anapumua? Pengine mwingine anasema yule kamanda bwana hawezi kufa kizembezembe bwana kamanda. Hakuna kufa kizembezembe. Lipata sunna ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alivyozidiwa kila saa watu wanauliza vipi kaamka? Vipi kaamka? Sasa huko watu walikuwa wanauliza vipi? Mashurem vipi? Sheikh kaamka? Bado. Makubwa. Makubwa. Ila mimi tu ndo nilikuwa sitaki disturbance vile nilivyokuwa najisikia, lakini wala sikumwambia mtu nina hali mbaya ya hivyo. Alafu mimi nikiugua sina kathira tu la nini, na iwe kazi mpaka nikwambie naumwa nini. Sasa mamangu ananiletea zile panado ambazo dawa za kifamasia huwa sidili nazo kunywa. Sasa kusema siwezi, natoa ishara. Yeye ana tafsiri vingine, washamkataza mpaka kunywa dawa. Haya, mmalizeni. Mmalizeni. Hivyo nataka kusema kwamba afya si jambo dogo, afya ni jambo kubwa. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo ni hatari kwa afya, kuna kitu kimoja jamani, hichi kitu nimekibebea leo dawa zake, ni uzito mkubwa. Uzito mkubwa Una hasara nyingi, hadith wala haraj. Uzito mkubwa uliosababisha vitambi na mwili ukajaa zaidi ya vile ambavyo ndivyo uhalisia wake. Uzito mkubwa uliopitiliza. Uzito nao ni habari nyingine, ni habari nzito. Uzito ukizidi unasababisha mara nyingine kwa ghafla maradhi baridi, maradhi baridi. Lakini pia uzito ukizidi hasa kwa mwanaume unapunguza ufanisi wa mambo ya ndani. Lakini pia mwili ukizidi kuwa na mafuta ni hatari. Sasa nimeleta dawa ambazo sharti kwanza zina uwezo wa kutoa sumu katika miili yetu. Mtu anaweza akawa na wingi wa sumu nyingi mwilini, akawa anatumia dawa zenye sifa ambazo zinawakubali watu wote, lakini yeye hazimsaidii. Kumbe mwili umejaa sumu. Kwa hiyo kabla hujaanza kujifanyia matibabu, kwanza toa sumu zilizokuwepo mwilini mwako, alafu baada ya hapo vile vile lazima utumie dawa zile ambazo zitapunguza uzito. Kuna dawa inaitwa Aadaqun, ina mmea mzuri unaitwa shimari. Huu mmea wa shimari unapunguza mafuta kwa kasi mwilini kama hutaki kitambi. Mwingine anataka kama kimekuja vizuri, mwingine kitambi ni heshima kwake. Kama mikoa tuliotoka sisi ya Tanga, ukiwa na kitambi tu lazima urogwe. Ana kitambi. Umeona? Na kuwa na kitambi, nisikilizeni jamanini, ni alama, ni dalili ya mafanikio. Lakini siku hizi sivyo, kila mtu ana kitambi. Mtu anafungua geti kwa bosi wake, huyo mlinzi wa getini ana kitambi, bosi ana kitambi. Mmoja alikuwa mfungua geti la bosi wake apitishe gari, ana kitambi, bosi kakauka. Sasa akaona hapa nitaachishwa kazi huyu. Basi kila akimfungulia bosi wake anainama hivi, ingia ingia, anakificha kile kitambi, maana akiona mambo mengine haya. Kitambi cha afya kidogo kipo, lakini pia vitambi vya matatizo vipo. We kila ukicha asubuhi, chai yako maharage chapati, maharage chapati, alafu una kitambi. Umekitoa wapi hicho kitambi? Kuna mwanachuoni mmoja mkubwa marhumu shekhe letu alikuwa akinukuu ahadith ar-rasul, Tume pia hawapendi wenye vitambi. Haya, tamam. Haya, sasa kupitia jambo hili pia kitambi kiendane kidogo na mwili, lakini kuna kama yale maneno ya Mwalimu Dimoso yale, mwanamke anapata kitambi anakuwa kama katuni ule wakati wa ujauzito, muelewe. Sasa mara nyingine we baba hauko na shepu yoyote, unakuja na kitambi kiasi ambacho over katuni hata uvutii, alafu nawe ndo umechomekea umelambia, alafu wengine kijipasi chwa, alafu hii na kabichwa kadogo. Wewe lazima udisainiwe. Sasa mara nyingine hukipendi, na mtu akikwambia oya kitambi, oya, usitaki maneno yako. Lakini kuna mtu inshallah kinampendeza saa nyingine. Na kuna mtu anakipenda, mara nyingine wako wanaokipenda, ngoja nywe soda niongeze tumbo langu bwana. Chengine kinakuja vizuri, chengine ni afya, lakini vingine ni sumu zimejaa mwilini. Asa baba ana kitambi sawa, na mama ana kitambi muda wote na si mjamzito. Sasa hapa inakuwaje? Hii kidogo ni shida. Kwa hiyo mmea wa shimari unakamua hivyo vitambi, hayo mafuta yasiyohitajika. Na mwanamke huaga hana kitambi hata awe mnene vipi. Miili ile iliyojaajaa na uzito mkubwa wa hatari Basi mmea wa shimari uliokuwemo katika dawa ya Adaqun utumie. Matumizi yake ni kijiko cha chai kwenye kikombe cha chai, nusu kikombe, kutwa mara tatu. Ni dawa hata ikupeleki mbio, hata uwe msafiri unaitumia pia, itatengeneza kile choo laini, alafu zile gesi zitaondoshwa. Lakini pia isaidiane na kadawa fulani, aka ndo kanatoa sumu. Utakunywa kidonge kimoja kila baada ya siku 3. Hizi zote ni za miti shamba. Popote ulipo tupo, tutume tukuletee inshallah, zikufae. Na mtu yeyote anaweza akatumia dawa hizi, na yule ambaye kwa wakati huo hafai kuzitumia atakutana na instruction. Hii posters ina maelekezo, nafaa kuitumia kwa taimu hii au sifai, utaelezwa inshallah, lakini madhara hakuna. So dawa za mitishamba ni mifumo tu ya vyakula basi, ni vyakula, ni mboga tunazokula. Nakuomba utufuatilie katika namba zifuatazo, wala sikutajii namba hizi, ila nakuwekea mbele uone mwenyewe inshallah, zitizame vizuri. Unaweza ukafuata Dar es Salaam Buguruni Rozana, kwa wewe mkazi wa Dar es Salaam au mkoani utatupata inshallah. Lakini wewe ambaye uko mbali, unaweza tukakutumia popote duniani utapata na zitakufaa, na bila shaka utawasaidia na wengine unaowapenda. Lakini kwa mbali pia hata mambo ya kishetani hii pia inasaidia. Maneno yangu ya mwisho, wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.